Majina yangu naitwa Daktari Ludovick Christian Manege. Nimekuja kwenye mkutano huu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ambaye alikuwa awe mgeni rasmi kwenye shughuli hii, lakini kwa heshima na taadhima amepata udhuru dakika za mwisho na ameniagiza nije nimwakilishe kwenye mkutano huu muhimu unaozungumzia mambo ya risks. Risk ni viashiria vya mambo mbalimbali ambayo yapo katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye viwanda, iwe ni kwenye shughuli zozote za kijamii. Na swala hili ni muhimu sana ukichukulia sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda una mambo mengi ambayo ndani yake yanatakiwa lazima yaangaliwe kwa ufanisi zaidi. Na moja ya vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe kwa ufanisi zaidi ni viashiria ambavyo vinaweza vikaleta matokeo hasi katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Na viashiria hivyo vinaweza vikaathiri utekelezaji mzima wa uchumi wa viwanda, ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za umma, utekelezaji mbaya wa miradi ya umma na shughuli zingine zote ambazo zinahusiana na kuendeleza jamii. Sasa mkutano kama huu ni muhimu sana. Ndio maana Mheshimiwa Waziri angependa sana kuja kuhudhuria. Na mkutano huu ni muhimu sana kutokana na kwamba teknolojia zinabadilika sasa hivi. Na kwa sababu teknolojia zinabadilika, viashiria ambavyo vinaweza vikaleta athari mbaya kwenye uchumi wa nchi vinakuwa ni vikubwa sana. Kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, watu nao wanakuwa wabunifu zaidi. Na watu wanapokuwa wabunifu zaidi, wanatafuta mbinu za kuweza kutafuta mianya ya kuathiri uchumi, aidha kuleta fraud kwenye matumizi ya pesa za umma au kudororesha mwendelezo wa shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa. Kwa mfano, ninyi mmekuwa mashahidi, serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwamba amekuwa akitilia mkazo sana katika uendezaji wa shughuli za kiuchumi na hatimaye kuendeleza maisha ya Watanzania wote. Sasa bila kuwa na uangalizi mkubwa sana wa pesa za umma, pesa zinaweza zisitumike vizuri. Kwa hiyo semina kama hizi ni za kuwaelimisha watu au kuwajengea uwezo watendaji, hususan both upande wa serikali na kwenye private sector, ili waweze kuwa waangalifu zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao na hususan katika matumizi ya fedha za umma. Kwa hiyo wanajengewa uwezo kwa njia moja au nyingine ili kuweza kutambua viashiria vyenye athari mbaya kabla havijatokea.
Mimi naitwa CPA Pius Aloysius Maneno ambaye ni rais wa taasisi hii ya kudhibiti vihatarishi Tanzania. Tulianzisha taasisi hii mwaka 2015 kwa madhumuni ya kuandaa Watanzania kujua vihatarishi katika sehemu zao za kazi mbalimbali katika sekta ya umma na sekta binafsi ili kuweza kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Tunaposema risk management au namna ya kumanage vihatarishi, tunataka kwamba kila mtu ana malengo. Ili ufikie malengo yao hayo, kuna hata vitu gani vinaweza kuathiri wewe kufikia malengo hayo, ndio dhumuni kubwa. Unaposema risk management, hiyo ndio naifanya.
Naitwa Poniwoa Andrew Mbise, ninatokea benki ya Mwalimu, Mwalimu Commercial Bank. Mimi ni head wa risk and compliance, head of risk and compliance. Kwa kweli kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika hasa katika uchumi wa viwanda, tunarudi pale pale, lazima pia tuangalie ni riski zipi ambazo zinaweza zikatengenezwa au vihatarishi vipi ambavyo vinaweza vikatengenezwa na ile mipango mbalimbali ambayo tunaifanya ili kufikia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunapofanya hivyo lazima pia tuangalie, tunaita ni early warnings, lazima tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikahatarisha yale malengo ambayo tunatakiwa kuyafikia, na hata sasa hivi tukawekea mikakati kabla hajaweza kutuletea hasara au yakatuletea tukafanya kitu ambacho ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumepangilia. Kwa kweli taasisi hii imesaidia kwa kiasi fulani, japo bado nadhani changamoto ni nyingi, lakini imeleta awareness.
Imeleta awareness hasa kwenye upande wa risk management. Kwa Tanzania ni kitu kipya ambacho nadhani hakina miaka mingi, labda sisi ambao tuko kwenye banking sector ndo tumekuwa nacho kwa miaka mingi, lakini kwa upande wa serikali ni kitu kipya ambacho watu wanahitaji kuwa upgraded, wanahitaji kuwa aware na ni kitu gani na wapate training za kutosha na kukutana kama tunavyokutana namna hii, tunakutana sekta tofauti na pia tuna share experience tofauti.